Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini China bila shaka imezua maswali kadhaa, huku gazeti moja la India likidokeza kuwa waziri mkuu wa India alikataa ombi la Rais Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, waziri wa afya Cleopa Mailu amepuuzilia mbali madai hayo na kusema kuwa Rais Uhuru Kenyatta alisafiri India kwa shughuli za serikali. Waziri huyo akisisitiza kuwa mazungumzo na madaktari yako wazi.
Koti yenyewe imeamua huo mgomo sio halali. Basi kumaanisha ya kwamba nyinyi hapa, kama aswa wewe unauliza, usiulizwe ukikataa kwenda kazini. Hiyo haiwezekani. Lazima watu waulizwe na watoe sababu. Wakitoa sababu ambayo inatosheleza ni sawa.
Waziri Mailu akitilia mkazo kuwa madaktari ambao hawajarejea kazini kama wanavyopendekeza na kuwataka magavana kufanya hivyo.
We believe the offer we have given doctors is significant enough for them to reconsider their position to restore services to Kenyans.
Lakini sisi tumesema kutoka sasa tuanze kaunti zote sianze kuandikia disciplinary action, kuchukulia disciplinary action yule ambaye atarudi kazini.
Viongozi wa dini kutoka dhehebu la Katoliki walijitolea kuwa wapo tayari kuendesha mazungumzo kati ya madaktari na serikali ili suluhu ipatikane haraka. Serikali imesisitiza kwamba haitabanduka kutoka kwa msimamo wake, huku waziri wa afya Cleopa Mailu akiwataka madaktari kurejea kazini mara moja. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.